Naomba niwatoe kidogo hapo tuingie katika sehemu nyingine sasa. Tumeongelea sana kuhusiana na mwanaume kujiibisha. Maanake tumeshakubaliana katika hii meza ya wanawake kwamba mwanaume haibiwi, mwanaume anajiibisha, si ndio?
Anajibisha.
Anajibisha.
Sasa tukiwa ameshajiibisha na unamjua amejiibisha kwa nani. Kwa mfano uko naye unajua kabisa mume wangu yuko kwa Hilda kwa mfano, au yuko kwa Halima. Ni swala la busara kwenda kumtafuta mchepuko wa mume wako na kuongea naye mawili matatu kwamba inakuwaje, kwa nini umemchukua mume, kwa nini mume wangu amejileta kwako, kwa nini unanifanyia hivi, je, unajua kwamba ana mke na vitu kama hivyo.
Very wrong.
Takutukana uchanganyikiwe.
Sasa kwa hiyo je, ni kwa sababu kuna wengine wanafanyaga hivyo, unaweza ukachukua simu ya mume wako ukaangalia namba, maanake wengine wameseviwa fundi ujenzi sijui nini nini, ukichukua zile ukazipiga anapokea baby, alafu imagine umeshika simu ya mume wako, umefika simu ya mume wako unapiga fundi
Magumu hayo. Seriously, I can't imagine.
Fundi.
ujenzi, anapokea mwanamke anasema baby.
Baby.
Sasa je, inakuwaje, ni sawa kwenda kuwatafuta michepuko tuongee nayo au sio sawa? Labda nianze na Mama Kaisi.
Mimi naweza nikasema ni sawa kwa sehemu fulani. Kwa sababu ya ushauri ninaofanya kwa watu.
Yeah.
Unasikia mtu anakuja anakueleza yeye huyo aliyechukua wa mwenzie huyo, anakuja anakuambia kiukweli nimeumia sana kwa sababu yule baba alinidanganya kwamba hana mke, hajaoa.
Yeah. Okay.
Okay.
Umeona? Yaani mimi nina kesi hizo nyingi nimezishughulikia kwamba hajaoa mpaka nikazaa naye na anapatikana hapa kwangu.
Yeah. Ayus.
Si umenielewa? Anapatikana hapa. Sasa kuja nimeshangaa
Kwamba kumbe ana mke.
yani mahali ninapoishi jirani yangu mmoja mdada hakujua mume mpaka gari alikuwa anaendesha la ofisini lilikuwa linakaa pale na sisi tunajua hivyo. Kumbe baba ana mke na ana familia wanaishi Tabata.
Jamani.
Sasa alipofariki ndipo tulipotambua hakuwa wa pale.
Oh.
Kwa hivi wakati mwingine tunapokuwa na busara, tunapokuwa na hekima kama ile unasema kwamba acha kuwa na mlipuko mlipuko. Umehisi kitu na umekiona kitu. Unajua pia mume anapoongea na rafiki yake ama ndugu yake ama mtu mwingine yeyote, utajua tu hii ni sauti ya mme wangu na ndugu yake ama na mtu yeyote wa lakini anapoongea na mtu anayefanana na wewe ni mchepuko wake,
Mchepuko. Sauti fulani za tofauti.
kuna tofauti,
Kwanza hata mwanaume mwenyewe anavyoongea na simu, naongezea.
ujasiri anaukosa.
Unajua akiwa anaongea na mwanaume mwenzake utajua.
Anatoka nje ya chumba.
Yes, utaelewa.
Utajua tu anaongea na mwanaume mwenzie.
Yeah.
Lakini anapoongea na mwanamke utajua.
Na mwanamke yule si mtu wa biashara wala kazi, utajua tu.
Yeah, utajua. Yeah.
Sasa unaweza ukayafuatilia yote ukayapata, ukaelewa kabisa kwamba mme wangu ana hichi kitu.
Yeah.
Unahitaji kuwa na kifua, unahitaji kuwa na moyo wa utulivu. Na ukitaka kuvijua vitu hasa kwa hekima, mtafute tu kwa hekima.
Lazima uwe na utulivu
Yule mwanamke sasa.
Yes, mtafute kwa hekima, mkae mzungumze, na anaweza akakuelezea.
Yeah.
Kuna mwanamke mwingine ana hekima na kujibu kwa hekima.
Yeah.
Maana kuna wengine hapa wata challenge kwamba nimtafute mke mwenzangu wakati ameniibia.
Utareact.
Ni ndio amekuibia, lakini wewe utakavyokwenda yani utakavyokwenda ndivyo utakavyorudisha majibu. Kwa hiyo kama utaenda kwa upumbavu, kweli utayapata ya kipumbavu, lakini kama utaenda kwa busara utayapata ya busara.
Utayapata ya busara.
Na mnaweza mkashare nyie, mkaweka mtego, mkaweka kitu kizuri kabisa na mume ukamuokoa, ukamsaidia kabisa mmeo.
Yaani uwe shosti na mchepuko.
Mmeo naye. Nataka nikwambie kuna watu wamefanya vitu vya hekima sana. Unajua inategemea kwamba huyu mume alivyoenda kwa yule dada, aliendaje? Aliendaje?
Labda ameenda kwa uongo.
Sasa kuna mtu mwingine kwa uongo, lakini kuna mtu mwingine yuko kazini. Ile ndio ile nakwambia kwa mtu anajipanga kabisa, au mvao au bosi atani nitasomeka tu kwa bosi.
Yeah, unaona?
Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu mwingine hata the way anavyomhudumia bosi ni sawa na msichana wa kazi pale nyumbani.
Yeah.
Namna gani unampa yani ile nafasi ya kumhudumia baba mwenye nyumba pale.
Ni tofauti.
Unakuta anahudumu, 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 kuna vimuonekano, kuna vimuonekano, kuna yani namna ambavyo vimacho anavyo, unajua tumeumbika.
mpaka na hudumu.
Vikope kope vimacho anavyotazama, hasa tena na nani secretary. Kuna namna ambavyo anajipanga kabisa kwenda kumkamata. Lakini ukikutana na kitu kama hicho unakiona ni kitu hatari, basi wewe rudi kwa muumba wako aliyekupa huyu mwanaume.
Yeah, yeah.
Lakini kiukweli kabisa mimi nafikiri Kama watu wangekuwa wanajadiliana na kuzungumziana, watu wasingekuwa wanarushiana kwenye mitandao, nimemrudisha, nimemchukua tena, nimemfanyaje, nimemfanyaje.
Yani kama mpira, unajua unakuwa kama mpira wa kona.
Inakuwa vitu kama mfano ambayo
Yeah.
Yeah.
Lakini kukaa na kuongea kwamba okay, amekupenda. Watu wanaimbiana mpaka nyimbo mataarabu nini, ni amekupenda. Na kama hakukuoa, hebu wewe achia hiyo. Kama hakukuoa, alikuwa tu boyfriend au girlfriend, boyfriend wako, achia hiyo. Kaa pembeni, sogea pembeni, utakufa. Mapenzi yamewafanya watu wao vichaa. Mapenzi yamefanya watu wafe. Ametoka mtu kwenye level yake kimaisha alikuwa nayo nzuri. Na unajua shida nyingine ya wadada, akipenda anajibwaga moyo, anachukua moyo anampa mwanaume, anapumua nao kule.
Amepe.
Siku akiuchukua moyo akauweka kwenye boksi, wewe huku unakufa.
Umekula kwako.
Yeah.
Kwa hiyo usichukue moyo ukampa mwanaume. Anachukua moyo anampa ATM kadi, anampa funguo wa gari, anampa kadi ya kiwanja, anampa na moyo vile anamkabidhi.
Ujinga kabisa huo.
Anapokuja kusikia na mchepuko, huyu amechanganyikiwa, anatamani kufa, anakuambia tu natembea na diclofenac kwenye pochi, natembea na Panadol. Umechanganyikiwa wewe maamuzi uliyoyafanya. Lakini kuongea na mwenzio, kuongea na huyo mdada inawezekana kama iko hekima. Kama hakuna hekima na busara,
Msifanye.
Usifanye kabisa.
msifanye kabisa, kwa sababu mtatiana visu. Sababu hakuna kitu hatari kama mpenzi.
Anti Sadaka unasemaje?
Yaani namuunga mkono kabisa.
Yeah.
Unamuunga mkono, yeah?
Ya, kwa sababu kuna kabla hujaenda kuongea na huyu mwanamke mwingine, ni lazima uwe umefanya research
Yeah.
Yes.
yako na
Ya kutosha.
Unajua.
umejua ya kutosha.
Yeah.
Unajua kabisa kwamba hawa wamesha kwenda faa.
Kichwa cha aina gani hiki?
Kwanza hichi kifaa hiki cha namna gani?
Cha aina gani hiki kichwa?
Yeah.
Hiki kinatumia cha Arusha au cha Manzese?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Ili kama wewe unaamua kukipata ufuate cha Nairobi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue na kwenda kumfata huyu na nataka nini kwanza. Si ndio? Kama naenda kumfata kwa sababu mimi naamini kabisa katika point moja when I say I love you ni kwamba nitakuprotect from temptations.
Yes.
Vyovyote itakavyokuwa, we ndio wangu, I will protect you from temptations. Sawa. Kwa hiyo uangalie kwanza huku ambako kwenye huu mchepuko kuna lipi la maana. Kwa sababu kuna michepuko mingine haina maana wala msingi wowote.
Kabisa.
Hauna mzizi wala kusema tawi sio tawi.
Yeah.
Unajua ni kitu tu kilibandikwa chup
Tamaa tu ya mwanaume.
Ukitoka wewe mtu na akili zako ukaenda kugombana na mchepuko wa sampuli hii, wewe pia utakuwa huna akili.
Very true.
Lakini unauangalia huu mchepuko, tayari huku kuna madhara, kuna watoto, kuna hiki, kuna hiki.
Yeah.
You must find a way kuweka mambo sawa.
Yes.
Na utakapokwenda uwe na fact zote za kutosha.
Zote za kutosha.
Na bahati nzuri sana, naomba niwaambie kitu kingine. Kabla hujakwenda kumconfront, mwambie kabisa mume wako, nina habari 1 2 3.
Yeah.
Na kwenda kufanya 1 2 3. I don't ask for your consent.
Lakini angalia kama huyu mwanaume ni mnyama simba au vipi, sababu unaweza ukamweleza na ukalipua kitu
Yeah.
Mama Deborah, nikwambie kitu.
kibaya sana.
Hata simba anapokamatwa sawa sawa, akiwekwa akikamatika, anakaa chini kwanza.
Anakamatika. Yes.
Sasa ule muda ambao yeye amepanic, you take action.
Yeah.
Yeah.
By the time ukirudi, una taarifa zote.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo unajenga mazingira ambayo sio tu ya kukwepesha roho yako, hapana. Unajenga mazingira ya kuweka amani kwenye ndoa yako.
Kwenye
Yes.
Sawa. Kwa sababu kama huku tayari kuna watoto, huwezi kuwatupa.
Yes. Yes.
They're there, wameshaingia.
Of course. Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ni lazima, na mkunga mkono kabisa Mama Deborah, hekima ya hali ya juu sana.
sana
Na
Inahitajika.
busara.
ninasisitiza, kama ni mchepuko ulioungwa na uji, achana nao. Kama kabisa, kama ni mchepuko ambao hauna mizizi ya kukuumiza, leave it.
Leave it.
Kwa sababu hawa wa kudandia, akipata namna ya kukupiga, atakupiga vibaya sana.
Anakuumiza. Nikuumiza.
Lakini kwa mtu ambaye anajua kabisa anacho cha kupoteza kwenye hii relationship, atakuheshimu.
Yes.
Kama umefungulia ndio uko katika YouTube unatuangalia, kipindi kinaitwa Women Matters na Lillian Mwasha.
Yeah, umesema sawa.
Tuko tunaongelea matatizo ambayo yanawakumba wanawake, na tatizo kubwa linalokumba mwanamke ni mwanaume. Tunataka kumjua huyu mwanaume ana tabia zipi ili tuweze kuzitatua na maisha yetu yawe marahisi kabisa. Swali la mwisho kabisa wakati karibu tunafunga, ni nataka kuuliza kwamba Tena labda Baby Sky nianze na wewe. Mwanamke akiwa ameolewa, yuko na mume wake, je, ni vibaya kwa mwanamke huyu kuwa na rafiki mwingine wa kiume? Yani siongelei mchepuko, ninaongelea best friend, buddy wa kiume.
Okay. Mimi naweza nikasema kwamba kuwa na rafiki wa kiume kama yani ile mna chati mnafanya nini, mimi sidhani kama ni good move kwa sababu ninaweza nikasema mtakuwa mnaendelea, mnaweza mkawa mnaanza kuchati vizuri, salamu nini nini, then yani unajua string attached, unaona
Kwa nini unasema hivyo? Mambo yakawa mambo.
Kila mapenzi yalianza kwenye urafiki.
Unaona yalianza kwenye urafiki.
Sasa
Na kitu ambacho kwa nini nasema si vizuri, kwanza unaweza ukatengeneza something negative energy kati yako wewe na mume wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo mume wako anaweza akawa yuko busy, then wewe uko let's say idle, uko hauna kazi kwa muda huo, then akakutumia message ukamjibu, mnaendelea kuchat, mnafanya nini nini, mazoea yanaendelea, mazoea, then kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unajua kuna ile mtu unaweza feelings zinaweza zikazalishwa hapo na nini, ukawa unaona tofauti, yani unamwona mume wako labda kama ni kawaida, hafai, anakutuliza, anakuambia yeye yuko busy, anaweza akawa yuko busy, mume wako yuko busy, huyu
Feelings. Yeah. Afai kwa sababu huyu rafiki yako kidogo anakutuliza. Yeah. Anakugusa sehemu ambayo husband hawezi kugusa.
anakugusa sehemu, anakutumia message na nini, anakufanya unakuwa uko busy kidogo, unaona.
Penye machungu anakupa kastarehe.
Mimi sidhani, sioni kama kuna umuhimu.
Mama Deborah, unasemaje? Uone umuhimu?
Sioni kama kuna umuhimu wa
Kwanza
We huna marafiki.
sina huyo rafiki wa kiume, alafu si lazima na hatakiwi na si sawa. Kwa sababu unajua kuzungumza ni kuzungumza bwana. Mimi rafiki yangu wa kipekee kabisa anaitwa Paul Kaisi. Huyo ndo rafiki yangu. Ni rafiki, ni mpenzi, mume, ni baba,
Na ni mpenzi, na ni baba.
yeah.
unaona ana utoshelevu wote. Sasa sijajua kwa nini
Jamani, mi naomba niliongea tofauti.
Mimi hao wananizengua, unajua mama Sadaka, haeleweki hao.
Mi naomba niongee. Bahati mbaya Lili unanijua.
Nakuelewa.
Mi nasemaga ukweli.
nimeona unawashwa kabisa kabisa.
Yaani hawa bwana.
Unajua nilitamani nikanywe tangawizi lakini nikaona swali litanipita. Mi naomba niwaambie ukweli.
Yeah.
Ehe.
Ndoa, kuna wanandoa na kuna ndoa yenyewe.
Asante.
Ehe.
Siku zote mimi mwanandoa, Baby Sky, wewe mwanandoa na mkwe wangu, nyie ni watu wawili tofauti kabisa.
Yeah.
Tofauti kabisa.
Yeah.
Na hata tulipokuwa madhabahuni tuliambiwa now we become one.
Yeah.
Sawa, mwili mmoja.
Yes.
Kuna mahali wamesema tutakuwa one soul.
No.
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 Or one spirit. No.
No.
Yeah.
Kwa sababu your individuality ni ya kwako, wewe ni wewe na yeye ni yeye. Tunapoingia kwenye ndoa, halafu mimi nikataka niingie kwenye mipaka ya ubinadamu wako,
Auntie Sadaka, naomba nikubusu.
Haiwezekani.
si haiwezekani.
Yaani haiwezekani.
Yaani ni lazima nitakusuffocate tu,
I am telling you.
Yes.
utashindwa kupumua.
Haiwezekani kabisa.
Utashindwa kupumua. Naomba niwaambie ule ukweli.
Oh my God.
Kabisa.
You know?
Nimekuelewa.
Na relationship inakuwa much better when mimi Sadaka I'm married, lakini I have friends.
Kabisa. Thank you.
Rafiki nani? Can be mwanamke, can be mwanamme.
Yeah.
Sawa. Sometimes nina mambo mengi ambayo I can talk na mume wangu kama rafiki yangu.
Yeah.
Na naomba niseme ule ukweli kabisa. Your spouse sio lazima awe soulmate wako. Never.
Unaona?
Soulmate can be someone else.
That's deep.
Kiukweli wa Mungu.
That's very deep.
Kwa sababu ndani yangu mimi kumejengwa na mambo mengi ambayo they are mainly me. Na ndani ya mume wangu kuna yale ambayo yamejengwa ya kwake. Sawa. Ninapoamua kubeba marafiki zake, mimi nikawa replace na mimi, manake nimechukua thamani yake kama binadamu nikaivaa mimi. Mimi natosha? Sitoshi. Kwa nini wewe hauna marafiki wa kike?
Ninao.
Unao?
Yes.
What's wrong for you kuwa na rafiki wa kiume?
That's
No.
Mnaongea kitu gani?
Unajua Auntie Sadaka?
Kawaida.
Unajua problem, ngoja
As long as hakuna kuvuka mipaka.
Hiyo ndio shida. Aliyekuambia unavuka mipaka ni nani?
niwaambie.
Auntie Sadaka.
The minute Lily, ngoja nimalize pointi takatifu.
Mimi nawashwa Auntie Sadaka, nawashwa.
The minute mkishaanza kuongelea sijui rafiki wa kiume, umeshatengeneza negative thought, umeshaingiza uchafu, uchafu utakuja tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini huyu ni rafiki yangu, sawa? Mume wangu unamjua. Sometimes rafiki yangu anatoka na mume wangu. They can go out,
Haiwezekani.
Yeah.
sawa? Wakafanya mambo ya msingi. Mume wangu akamjua, akajua huyu ni rafiki mke wangu.
Ni rafiki yake mke wangu. Yes.
Wako kwenye group, walisoma wote shule ya msingi, sawa?
Unajua Auntie Sadaka kitu,
Na kuna vitu ambavyo vitakuwa common kwangu mimi, kwangu, kwa mume wangu, kwa rafiki yake, na familia zitaingia, zitaingia, zitaingia. What's wrong with that?
Auntie Sadaka kitu ambacho Yes my love.
Naomba niseme Lily mwisho, naomba nimalizie kwa wanandoa.
Yes my love.
Ukishaanza kutaka kumonopolize, umekuwa obsessed na mume wako au mke wako, sitaki uwe na marafiki wa jinsia tofauti. Insecurity. Unaogopa nini? Kwa nini una wasiwasi nafasi yako itachukuliwa? Na huyu mwenzako atakaposhindwa kucheka sawa sawa, atakaposhindwa kufunction kwa sababu the social system ya kwake umeipiga chini, you will never have the same person. Utaishi na mtu ndani ana depression all the way. Unadhani mna raha kwa sababu kila saa mmeng'ang'aniana kama kumbikumbi. Mwenzako is suffocated.
Yeah.
Akipata nafasi ya kucheat, akipata nafasi ya kuchepuka, tukio atakalokufanya hutaamini.
Boring life. Atakuchiti vizuri.
Why? You suffocated a person. Ameshindwa kupumua ndani ya ndoa, ameamua kutafuta uhuru wake.
Auntie Sadaka kitu nilichokigundua.
Mama Kaisi, naomba nikwambie, kutoka ndani ya ofisi yangu nimesikia vitu vingi sana, na naomba niseme sio kosa mtoto wa kiume kuwa na urafiki wa heshima na mtoto wa kike.
Yes, mami. Hapo ndo nilipokuwa nataka unilete sasa.
Na mtoto wa kike hana
Wa heshima.
Lazima ni urafiki wa heshima.
kosa kuwa na urafiki wa heshima na mtoto wa kiume.
Okay.
Na katika 100 mmoja au wawili ndio wanakuwa na urafiki wa heshima.
Wa heshima.
Unajua
Yes.
Wengi uharibifu umeingia katikati.
tatizo moja nililoligundua.
Uharibifu umeingia kwa sababu unakaa unaongelea mambo ya, ile tulisema mambo ya ndani.
Yeah. Yeah.
Unakaa unaanza kuongelea matatizo yako, matatizo yako, matatizo yako. Wanaume wana kitu tunasema main hero instinct, sawa? Wakati mwanamke anapolia kwa maumivu, mwanamume anataka yeye ndo awe
Kayupata huruma.
Oh
shujaa wa
Wa
wow.
kumtoa pale,
kusolve.
Yes.
sawa?
Yeah.
Kwa hiyo unapokuja kuinua hero instinct ndani ya mwanamume, hata kugonga tu, hata kufanya tu,
Oh.
Yeah.
sawa?
Yeah.
Kwa hiyo hata kama una rafiki wa kiume, kuwa na mipaka, jua ni kiasi gani unamuingiza kwenye relationship zako.
Yeah. Yes.
Sio leo hujafanywa vizuri unampigia, unajua leo amekuja, baada ya dakika 10, baada ya dakika 1 amemaliza. Anajua una ukame, atakutongoza tu akulale.
That's wrong. Yeah.
Ndio, ndio maana nasema katika marafiki 100 ni mmoja au wawili wanaweza wakawa na ule urafiki ambao una nidhamu ndani yake, ambao una heshima ndani yake.
Yeah.
Marafiki wengi sana hawajaweka mipaka baina ya rafiki na mke wa rafiki yake, baina ya rafiki na mke na mume wa rafiki yake. Eti mume wa rafiki aweze kutoka hapa waende Dubai wakafanye biashara, wakafunge biashara, wakarudi wakiwa wako salama.
Wakafanya shopping. That's impossible.
Ni yule urafiki ambao katikati yao nafikiri yuko Mungu.
Umeshibana,
Lazima na huo
Katikati yao yuko
Na
upo.
Mungu.
ni
Mama Kaisi
Lakini hivi hivi tu
upo.
upo.
hapana.
Yes. Na ndio maana nasema hivi
Upo. Mi kweli huo urafiki.
Ndio katikati yao yuko Mungu.
kitu ambacho nimekuja kugundua Auntie Sadaka pamoja na Mama Kaisi pamoja na Baby Sky, wanawake wengi wanapata depression na wanapata matatizo kwa sababu unamchukua yule mume wako na kumweka your center of everything. Yani yeye ndio rafiki yako, yeye ndio furaha yako, yeye ndio moyo wako, yeye ni kila kitu.
Shouldn't be. Shouldn't be.
Sasa at the end of the day when that happens na huna rafiki mwingine, it kills you. Unashangaa unaishi, lakini before you know it unakufa kabla ya muda. Kwa hiyo ni lazima uwe na marafiki na mume wako awaelewe wale marafiki, ajue these are my wife's friends. Na wewe uelewe na usimkatalie kabisa kuwa na marafiki wa
Lily.
Kuwa na
kike.
Lily.
These are my husband's
rafiki wa kike.
Na wanaume na pia wana tabia kuamua to get lost, to disappear ndani ya wake zao.
friends. Yes.
Sawa. Umemcontrol mwanamke, hacheki na mtu mwingine, haongei na mtu mwingine.
That's very bad. That's very bad.
Your wife will be so boring.
Haruhusiwi hata kuenda kwenye gatherings za familia, unahisi ataenda kusema machungu yako.
Yeah.
Yeah.
Yani unakuwa so controlling.
Yeah.
Umemfanya kama kifaa, umemfanya your expensive watch, ukila wakati unaichunga isiingie maji. No, mpe nafasi mke wako achanue. Mke ni kosa kuwa center of your attention.
True.
Lakini pia hawezi kuchanua tu kwa sababu ana marafiki wa kiume. Anaweza akachanua mke kutokana na vile ambavyo mahusiano yenu mmeyajenga katika aina fulani ya ubora.
Mruhusu.
Mama Kaisi, nashukuru sana umesema hicho kitu ili nisije nikaeleweka vibaya.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Nasema hivi, hata ukiwa ndani ya ndoa, Baby Sky atabaki kuwa Baby Sky, Debora atabaki kuwa Debora, na mchungaji Kaisi atabaki kuwa mchungaji Kaisi,
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabisa.
Lili utabaki kuwa Lili.
Sawa.
Maana yangu ni nini? Vile vinavyomtengeneza Mama Debora kama binadamu, vile ambavyo vinasaidia kuchaji betri ya Mama Debora iwe full charge all the time, vile vitu havitakiwi kufa
Okay. Ndio.
Kabisa.
hata siku moja.
Ndio.
Usikubali ku lose yourself to your partner simply unataka kufit mfanane.
Ne.
Mtachukiana kwa sababu uta compromise vitu vingi sana kutoka ndani yako, alafu itakuwa so uncomfortable.
Mtachukiana.
Ghafla Sadaka huyu amebadilika, nimekuwa kituko.
Ndio.
Sawa. Ninachotaka kusema ni hivi, naweza kuwa na rafiki wa heshima na adabu wa kiume, sawa, ambaye ninafanya naye vitu vingi tu, na mume wangu anajua na mke wa yule rafiki yangu anajua,
Ndio. Kabisa.
Anajua. Yeah.
sawa, kwa sababu ndani yetu tumeweka heshima. What we have, it's a moral and social support ambayo kila mtu duniani anaitaka. Unajua, mume wako au mke wako mnaweza mkawa very close, highly perfectly connected, lakini kuna kipati kimoja you don't connect.
Very true.
Sure.
Na bahati mbaya hicho kipati ambacho nyie hamconnect ndiyo recharging battery ya kwako. Where does it go?
My God.
Ndio kile eneo muhimu sana.
Where does it go?
Wow.
That's powerful.
The engine knock.
That's powerful.
Engine ikinock, huwezi hata kuwa mke mwema,
Marriage is gone. Yeah.
Yes.
huwezi hata kuwa mume mwema,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu kuna part yako is dying.
Yeah.
That part ikifa, you will never be the same person.
Yeah.
Kwa hiyo my point, narudia tena, ni kwamba the individuality ndani yetu has to stand upright.
Yeah.
Mkiwa ndani ya ndoa, kila mmoja akiweza kusimamisha proper individuality with respect, with acceptance, with submission, life is so beautiful.
Sana.
Na hamtaumizana. Unajua kwa sababu gani?
Kabisa.
Kwa sababu kile ile nguvu nilionayo ya mimi kukupenda hakuna kama hiyo.
Yeah.
Si unajua tunaambiana Mungu akubariki mpaka ushangae, na nguvu za kukupenda mpaka unikimbie.
Haipatikani popote.
Kwa sababu ndani yangu
Wow. Sasa sikuimbii.
Dhamii amesimama,
Yeah.
Yeah.
anajua ninachotaka na ninajua nitakiwa nikufanye nini wewe ili uweze kuwa na raha.
I say, asanteni sana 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 kwa kuwa pamoja nasi. Kipindi kinaitwa Women Matters na Lillian Mwasha. Tafadhali naomba usubscribe hapo chini kama unahitaji kitu chochote kile, kama una point, kama una maswali, unataka kuongea na Auntie Sadaka, unataka kuongea na Mama Kaisi, unataka kuongea na Baby Sky, Lillian Mwasha, tupo kwa sababu yako.
Yeah.
Wanaume, you are a problem to us, lakini tunawapenda. We love you so much. I love we cannot.
And we cannot live without you.
Without you.
There is no us if there is no you.
We cannot without you. Love you so much. God bless you. Let's meet next time. Bye-bye.